Wakazi wa kata ya Kwamgwe wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali wilayani humo kuwawekea utaratibu mzuri wa kuwagawia ardhi ekari 520 walizopewa na mwekezaji ili kuweza kuepusha ugomvi miongoni mwao. Wameyasema hayo katika mkutano wa hadhara na viongozi wa wilaya Agosti mosi kijijini hapo.
Mje mtusimamie ugawaji haya mashamba, ala sivyo wazee mtamwaga damu sana hapa, kwa sababu wengi wamelima mashamba, wamepanda miti kwenye maeneo yale ambayo tayari yameshagaiwa. Yale yaliyoshagaiwa tayari mna miti umeshapanda, wanakula machungwa.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe amewatoa hofu wakazi wa kata hiyo kuhusu ugawaji wa ardhi.
Kwanza ilikuwa ekari 500. Mheshimiwa diwani akasema hapana, mtu ongezeeni ekari 20. Kwa ameongeza ekari 20. Jumla zimekuwa ekari 520. Sasa hizo ekari anakabidhiwa mkurugenzi leo hapa, kaishakabidhiwa tayari. Yeye na idara ile ya ardhi watakuja sasa kwenu ili mpange matumizi bora ya ile eneo na kuona ardhi hii hapa kuna eneo la shule pale lipo wameliacha itakuwepo, wameongezea ekari 20 pale. Haya, maeneo ya wananchi ni haya, lakini basi pate zahanati pale tuongeza shule nyingine hapo, sitofanya nini sasa. Nyinyi mtatoa maoni yenu sasa.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe amesema hakutakuwa na tatizo lolote katika ugawaji wa maeneo kwani mipango ya matumizi bora ya ardhi ipo, hivyo maofisa wa serikali watafanya kazi hiyo.
Halmashauri ndio itakuja kukaa na nyinyi tena. Je, hizi hela hizi eka tuzifanyie nini? Tutakubaliana, okay, basi eka 800 hizi wape wananchi. Eka 300 hizi wape si mwekezaji wa hivi. Eka ngapi hizi tutajenga shule. Eka ngapi tunaweka akiba ya ardhi. Eka hii tunaweka kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo hata kama ikifika mahali ardhi inarudi kwa process ambayo nimewaambia, ambayo sio za sasa, kwa sababu sasa hiyo nafasi haipo, kwa sababu huyu mtu yuko kisheria. Ardhi ile haitarudi kwenu nyinyi moja kwa moja.
Mkurugenzi wa kampuni ya AMC Limited Mark Coleman waliochukua zaidi ya eka 3,000 na kutoa 520 kwa ajili ya wananchi amesema taratibu zote za ugawaji wa ardhi zimeshafanyika.
Wawekezaji wametoa jumla ya ekari 520 kwa ajili ya vijiji viwili ambavyo ni Bondo pamoja na Majanini vilivyopo katika shamba la mkonge la Kwamgwe, na taratibu zote zimeshafanyika na wakati wowote shamba litaanza kazi.